Mwendo wa saa 4 usiku Jumapili hii, na picha za CCTV zinaonyesha watu wawili wakiingia ndani ya duka kuu la New Al Mubarak mtaani Eastleigh, Nairobi. Kwanza wanamshambulia mlinda lango aliyekuwa akilala na kumfunga kwa kamba.
Maduka ambayo tumeipitia imevunjwa duka 9 na shule moja hii ya laptops ya kujifunza mambo ya kompyuta.
Wafanyabiashara wa duka hili wanakadiria hasara waliopata baada ya wezi hao kuvunja maduka. Majambazi walichukua fedha tu na sio bidhaa zilizokuwa dukani.
Maduka ile ilikuwa chini sana imeripoti kwamba 50,000, ingine 200. Hiyo pesa ni taslimu zaidi ya karibu milioni 2 ambaye zimeenda.
So far, no confirmation of any amount of stolen or any property stolen, but there were some breakages in some of the stalls which are there. And that one has been taken care of. Those who are involved already have been told to report their matters so that we can do cumulatively the report about the same issue.
Polisi wanachunguza uwezekano wa wizi huo kutekelezwa na watu wanaofanya kazi katika duka hilo.
Yeah, there was no breaking. It is just inside the building. So the other side of the security or the other outside the business of the building, things are well. The police have covered that area well. Our officers have taken that charge of that one. The suspect in the first place are those who are in this building at that time of incident, and most of them are the watchmen who are already giving us some information, and we are using that as a lead.
Hata hivyo, wafanyabiashara katika eneo hilo wanalalamikia usalama wao, wakisema kuwa visa kama hivi hushuhudiwa mara kwa mara.
Hii imekuwa ni mtindo, kila siku tunasikia milioni kadha wa kadha imeenda. Sasa leo tumekubaliana na security team Alhamisi tukae pamoja tujue, kwa ajili imekuwa ni shida kama hakuna mlango imevunjwa, kama kuna wizi inaendelea na haijulikani mambo ya iliko.
The security is well covered because you can see now what happened here. There was no breaking.
Doreen Katwai, QTV.